Ndugu zetu wa diaspora, na naomba kwa heshima na taadhima, na naomba kama ingewezekana nipige magoti mwe mnaniona wakati ninatoa ombi hili. Ndugu zangu, nyie mna impact ya pekee sana, iko katika sura kadhaa. Sura ya kwanza, mmetuwezesha sana kifedha, kirasilimali. Diaspora mmetubeba sana sauti ya Watanzania kiasi kwamba sauti ya Watanzania imesikika Tanzania nzima. Mimi kwa kile ambacho sasa nakiona, nimekiona juzi Mwanza, tumekiona Mbeya, nimekiona mpaka Busekelo. Wananchi wa kijijini wanaijua sauti ya Watanzania, na kama mlivyoona Kiswahili, wewe mwenyewe ni shahidi, wakati tunataka kuondoka karibu tukuache, kwa sababu umati wa watu ulijitokeza, wanatafuta namna ya kujisajili. Kwa maana hiyo ni dhahiri kwamba wananchi tayari wametupokea, wanatusikiliza, wanatuamini, wanaona sisi ndio viongozi wao kuliko viongozi ambao wamechukua ofisi za serikali. Sasa niwashukuru sana Sauti wa Tanzania kwa maana ya viongozi, niwashukuru Sauti wa Tanzania kwa maana ya diaspora kwa jinsi mlivyotupaza. Sauti Club hii imepaa sana kwa muda mfupi sana kwa sababu ya jinsi ambavyo mmetubeba kwa namna mbalimbali. Sasa niombe tena, tunavyokwenda tarehe 9, hapa ni do or die. Kwa kweli kushinda au kushindwa itapimwa kwa tarehe 9. Mimi niwaombe kabisa bila kumumunya maneno, kama Sauti ya Tanzania itapimwa, kupimwa kwetu sasa ni tarehe 9, kwa jinsi umati wa Watanzania bila hofu ya risasi, bila watu kukamatwa, watu wajitokeze, kwa sababu tarehe 9 kama tulivyotangaza ni siku ya mtu mmoja mmoja, anatoka nyumbani kwake peke yake, hahitaji kuandamana na mwenzake. Amevaa shati nyeupe, amevaa t-shirt nyeupe, ina maneno haina maneno, ana kitambaa mkononi. Nani ataenda kukukamata? Kama utakamatwa, dunia nzima itashangaa, na hiyo ndio tunataka siku hiyo. Kwa kweli wajitokeze watukamate, ili dunia nzima ishangae kwamba kweli sasa hakuna demokrasia Tanzania. Kwa maana imefika mahali inaambia avae namna gani. Hilo ndilo ninaloomba, wafike sasa watukamate. Lakini bado hilo sio ombi langu, hilo nitalirudia. Ombi langu la pili, baada ya shukrani na pongezi kwa viongozi na ndugu zetu wa diaspora, impact yenu msiipuuze wala kuidharau hata kidogo. Impact yenu ni kubwa sana. Joseph, ulivyofanya ukatembea maandamano ya mtu mmoja, ukaenda na mabango yako ubalozini, picha zikatoka, message ulioituma ni kubwa sana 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 kwa dunia nzima. Mimi ningeomba sasa, tuna siku karibu 20. Kwa siku hizo karibu 20, Joseph, na hakika sasa sio maandamano ya mtu mmoja wala ya watu watatu wala ya watu sita kama ulivyokuja pale ofisini kwangu nilipokuwa huko kwako. Najua ulikuja na mimi nadhani nilikuonyesha mbinu nzuri ya kuandamana tena bila hata ugomvi, na wewe ukafurahi ukaandamana ukaweka na bango lako. Mimi naomba badala ya watu 6, badala ya watu 10, nchi ya Sweden ina watu wengi sana, na hapa ndani najua kuna wenzako, wala huko peke yako. Kuna Kilimanjaro yuko hapa, kuna watu wengine sikumbuki hata majina wako hapa. Kuna mwingine juzi Kidumila amenipigia simu nafikiri kutokea sijui ni Gothenburg. Wako wengi wa Tanzania. Naomba kila Mtanzania aliko duniani tarehe 9 iwe siku maalumu, kwa sababu hii ni siku ya Watanzania, wawe ndani ya nchi, wawe nje ya nchi.
Siku ya mshikamano kwa Watanzania. Naomba, naomba, naomba ili impact hii iwe felt, ili ujumbe ufike, na hasa ufike kule ambapo Samia anabeba mabakuli anaenda kuombaomba. Na Joseph, wewe na mimi tunafahamu ni juzi tu waziri wa fedha ameenda kupiga magoti, wewe unaifahamu, na tulizungumza jambo hili. Sasa mpige kelele huko, lakini si kupiga kelele, mtusaidie kwa maana ya mabango mtakayobeba yatakayoonekana kwa viongozi wa serikali za kuko, sio tu kwenye ubalozi wa kwetu. Ubalozini wa kwetu ni sawa kama mtawezi kuandamana, lakini ningependa zaidi sasa twende hatua ya pili, maandamano yaende sasa kwenye wizara za mambo ya nje katika nchi ambazo mpo. Sijui kama ninaeleweka. Effect yake ni kubwa sana. Ingekuwa hiyo imefanyika, Joseph anakwenda Mwigulu juzi kama alivyoenda, akaenda kuongea na kina EKN, hata kupokelewa ingekuwa kwa wasiwasi na yeye angeona aibu. Na vivyo hivyo wanapokwenda Finland, wanapokwenda Norway, wanapokwenda, kama kila mmoja katika nchi yake amebeba mabango ameyapeleka kwa foreign ministry ya nchi inayohusika, nina hakika watakapoenda watakuwa na embarrassment kubwa sana, na watakuwa na uoga wa kwenda, na hawatakuwa na vifua ambavyo sasa wanajipiga vifua. Nchi za Ulaya haziko tayari kumpokea mtu yoyote ambaye katika nchi yake hakuna demokrasia, au wengine wenzao ambao sio wana demokrasia kama wao. Sasa hilo tutalifanyia kazi kwa njia nyingine. Kwa hiyo ombi langu, watu walioko Ulaya, watu walioko kwenye nchi za EU, nchi za Nordic, watu walioko kwenye nchi za Amerika, watu walioko Australia, watu walioko New Zealand, nchi zote zile za kidemokrasia, hata kama ni mtu mmoja, beba, funga hivyo, kama ni kitambaa cheupe. Wale hawataelewa kule kwenu kitambaa cheupe umebeba kwa ajili ya nini. Kwa hiyo beba na bango lako, umeungana na sisi, vaa na shati nyeupe, t-shirt nyeupe, utakuwa umeungana na sisi. Dunia itatambua, itaonekana Watanzania sasa wamekataa na wana solidarity ya dunia nzima. Impact hiyo ni kubwa kubwa kupindukia. Hilo la kwanza. La pili, mimi niwaombe ndugu zangu wa Tanzania tulioko Tanzania, kwa kuanzia na Sauti ya Watanzania, sisi tulioko Clubhouse tuko kama 500 hapa. Nina hakika tukianza kujitambulishana kwa njia moja au nyingine, watu walioko Bukoba, watu walioko Mwanza, watu walioko sijui Lindi, watu walioko Kigoma, watu walioko Mbeya, wote mtafutane. Tuna siku mbili tatu zinatutosha kutafutana. Naomba tutafutane ili kila mmoja katika eneo lake mpeane assignment, na assignment inaweza kuwa katika line ifuatavyo. Kwanza, kuna wenzetu ambao wanapenda mageuzi. Kuna wenzetu ambao wameathirika na hizi sera za Chama cha Mapinduzi. Wananchi wa kawaida, wala sizungumzii taasisi katika hatua hii. Wananchi wa kawaida wengi tu wamepigika katika mazingira ya kwenu kama mnavyosema. Matatizo yanaweza kuwa ni afya, matatizo yanaweza kuwa ni shule, matatizo yanaweza kuwa ni barabara, matatizo ni mifugo. Wananchi wanafukuzwa kama Loliondo wanavyofukuzwa, kama kuna na hifadhi kwenye maeneo yenu ambako watu jaribuni nyie ambao Sauti ya Watanzania, chukueni leadership katika maeneo yenu.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.